Iko hivi, hakunaga mwanaume mzuri ama kijuso katika umri wa miaka ya 30. Ni labda awe tajiri au maskini tu. Mwonekano wako hauwezi kukufanya ujulikane we ni nani baada ya umri huo, ila kwenye miaka 30 kinachokutambulisha ni benki account yako inasoma ngapi. Wanawake hapo waga waangalii tena uso, huwa wanaangalia status yako, power, uwezo ulionao na misingi yako ya kifedha. Kwenye umri huu ni lazima uwe umejijengea kitu fulani au ushindwe ubaki kuhangaikia hata jinsi ya kujibeba wewe mwenyewe. Kwenye miaka ya 20 utakuwa unategemea nguvu zako za mwili, mvuto ulionao na ule uchangamfu wa ujana ule, ila baada ya kueneza miaka 30 tu mchezo unabadilika hapo hapo ghafla. Ni labda uwe tajiri au maskini tu, ni labda tu uwe mheshimiwa au bado unatafuta fursa kwa watu. Ila tambua ya kwamba hakuna mtu anayemheshimu mwanaume mzima asiye na malengo, asiye na mali wala mwelekeo wa maisha, hakuna. Na ulimwengu huu huwezi kukutunukia kitu hivi hivi bure bure tu, na pia muda huwezi kumsubiri mtu. Hilo nataka ulitambue mapema. Kila siku unayoimaliza bila ya kufanya chochote ni umepoteza siku hiyo, na kila siku unayopoteza ni hatua moja kwenda mbele ulioipoteza kimaisha. Usisahau wanawake huwa wamheshimu mwanaume masikini, yani hii imekaa kiotomatic, sio tu alikaa akaongea, hapana. Yani atakupenda, atadhamiria kuishi na wewe, lakini ukiwa masikini sahau neno heshima. Sahau neno heshima kabisa. Yani labda kuogope kwa sababu wanaume masikini wanajua kutishia balaa. Utasikia mimi nitatoboa tu one day, mimi ni mtafutaji. Na ndio maana mimi huwaga siruhusu mwanaume aliyezidi miaka 30 kujifunza masuala ya fedha. Maana huyo ataishia tu kuwa mwalimu, maana hatozipata hata siku moja. Nitasema hivi, sio mkeo tu, hata jamii huwapuuzia sana wanaume maskini. Kisha sio jamii tu. Sasa sikia, juhudi zako, nidhamu yako na jinsi ulivyoseti akili yako ndivyo vitakavyoweza kutenganisha uwepo wako na kujua uwe wapi, kwa matajiri au maskini, kwa waliowini maisha au kwa waliosaulikwa kwenye maisha. Hakuna atakayejali hali yako katika ulimwengu huu. Kinachojalisha ni juhudi, nidhamu na akili yako. Hakuna mtu yoyote anayeweza kujali ulikuwa unaonekana aje ulipokuwa chuoni au ulikuwa na mvuto kiasi gani ulipokuwa na umri wa miaka 25. Kwenye miaka ya 30 ukiwa huna lolote, basi hutaonekana na mtu. Kila mtu atakupita bila hata salamu kwa sababu hakuoni, afu utasema hawana adabu, kumbe ulishindwa kujiheshimisha. Ila ukiwa tajiri utakubalika kivyovyote vile. Kinachoweka sheria hizo ni fedha tu, na hali yako ndio itaendelea kukufungulia milango ya kuonekana mbele ya watu. Uwezo ulionao ndo utakao kuletea heshima. Yani vitu vitatu: fedha, hali na uwezo. Power, wazungu wanasema hivyo. Anza kazi leo ya kuongeza fedha kwenye benki yako, ndipo utakavyoona dunia inakoelekea. Kama hutofanya hivyo kwenye miaka ya 30, utaona dunia inakwama hivi hivi mbele yako. Ndio maana kuna msemo wazungu wanasema kwamba the world only moves for those who take control and force it to respect them. Dunia huzunguka tu kwa wale wanaochukua udhibiti na kuilazimisha kuwaheshimu. Kama hujengi utakataliwa, kama ukuzi jua unapunguza kitu fulani, ni vile hujui tu, na kama uwini basi ujue umefeli. Hapo yani kila mtu anazo choice mbili tu, kuwa mwindaji au kuwindwa. Yani uchague kuwa mwanaume ambaye anapokeza fedha kila mwisho wa mwezi au anayepokea fedha kila mwisho wa mwezi. Unajua nini? Fedha utapewa, but success is not given. Wenyewe wanasema hivyo. Yani yenyewe unaipata kivyako kivyako tu, hivyo hivyo hata uwezo, power, huwezi kupewa, unatakiwa ujiingizie. Kama pesa unavyojiingizia kipato. Na utajiri ni hivyo hivyo. Yani utajiri huwezi kupata kwa siku moja, ni ghafla tu. Ni lazima ujenge tofali baada ya tofali, tena taratibu. Ndo ile unakuta unasumbukia vitu vya kijinga sana ambavyo wenzio wanafaidika pakubwa, ambapo wewe mwenyewe ndo ulifanyia kazi. Wazungu wanasema the world is a battlefield and only warriors survive. Eti dunia ni uwanja wa vita Na ni wapambanaji pekee ndio huendelea kuishi. Kama kuna kitu chako ambacho unawishi kukipata na hukipambanii, unadhani kitakuja kirahisi, basi pole sana, endelea kusubiri na endelea kuota hivyo hivyo. Kama una malengo yoyote ambayo haujaipambania, hujafikia hatua ya kusema hapa napambana, basi endelea kulenga hivyo hivyo, muda unakwenda. Wasio na fedha huanzisha jambo, ila wenye fedha ulichukua. Na ukizani unaweza ukaanzisha jambo na kulimalizia ukiwa huna fedha, basi endelea kuzani hivyo hivyo na muda unaenda mbele. Sasa iko hivi, wewe hapo ulipo hakuna kitu unachokihitaji. Huhitaji uthibitisho wa mtu mwingine, wala huhitaji idhini ya mtu ili kuanza jambo. Unachokihitaji ni dhamira, lengo na kusudi ambalo litakupa nguvu kiasi kwamba hakuna kikwazo kitakachoweza kukukwamisha, hakuna usumbufu wala hakuna kushindwa kunakoweza kukuzuia. Kwa hiyo ukipata vitu hivyo ambavyo ni vitu ambavyo havishikiki, ni wewe mwenyewe kulenga, kuwa na dhamira na makusudi yenye nguvu zaidi, basi utafanyikiwa. Tumia hekima tu utanielewa.